Uokozi bado unaendelea Kariakoo ambako gorofa toka jana asubuhi saa 2 liliporomoka na kufukia watu kadhaa, wengi wao wakiwa wapo chini kabisa ya lile gorofa. Lakini asubuhi hii ya leo tena kikosi cha uokoaji kimeendelea na hiyo shughuli. Watu wengi wanahoji inakuwaje, yani wanashindwa kuleta magreda kwa ajili ya kuwaokoa watu ambao wapo chini na wanaonekana wapo hai, kwa sababu wengine bado wanatuma message, wanawasiliana na watu ambao wapo nje huku kwamba wanazidiwa. Sasa wengi wanahoji kwamba kwa nini basi magreda yasitokee, labda yakafanya uokozi, lakini ni hatari kwa sababu huwezi jua hilo gorofa lilikuwa linatumika chini mpaka juu, kwa maana ya basement, lakini mpaka juu. Kwa hiyo unaweza ukatumia greda kwa ajili ya kutoa ule udongo, kumbe unajua ni udongo, unakuja kukwangua na watu, mwisho tutafanya mauaji tena yanakuwa makubwa zaidi ya hivi wanavyofanya. Kwa hiyo ni swala tu la kuomba Mungu na ni swala la kumwachia Mungu, yeye mwenyewe ndo anajua katika hili. Katika haya ambayo wanayafanya jeshi la uokoaji, mimi naamini wanatumia akili sana kuliko nguvu, kwa sababu wewe ukitumia nguvu mwisho wa siku utasababisha maafa makubwa zaidi ya haya ambayo yanaonekana. Lakini asubuhi hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kutoa kile ambacho kinaendelea. Kwa jana amesema zoezi liliisha kwa kuokoa watu 70 ambao walikuwa chini, lakini kati yao hao watano walikuwa wameshafariki kulingana na ripoti ya madaktari, lakini hao waliokuwa wamebaki wengine walikuwa wapo Mloganzila, lakini wengine wakahamishiwa Muhimbili. Kati ya hao wote alisema wengine ambao walibaki ni wa 7 tu, wengine walikuwa wameruhusiwa mara baada ya hali zao kuendelea vizuri. Na huku akisema asubuhi ya leo tena wameokolewa watu 7 ambao walikuwa basement, yani ile ya chini, ile basement floor ya chini, walikuwa wapo 7 wameokolewa na wamepelekwa hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na matibabu zaidi. Lakini vilio vimekuwa ni vingi, watu wapo chini wanalia mpaka huzuni. Kwa hiyo tuendelee kuomba jamani, hakuna namna ambayo inaweza kufanyika zaidi ya kumkabidhi Mungu hili ambalo limetokea, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa, ni kubwa kweli. Watu wanateseka, watu waliamka asubuhi kwenda kutafuta, lakini kile ambacho kimetokea ndo kama hayo majanga ambayo yapo. Pia kuna jamaa ambaye alikuwa amesadikika kama amefariki, na taarifa zikawa zimeenea kwa muda mfupi sana toka jana kwamba ameshafariki, wengine wakimuishi kwamba apumzike salama, lakini kumbe haikuwa hivyo. Jamaa alikuwa ameokolewa na alikuwa ameshapelekwa Muhimbili, lakini baada ya kuruhusiwa baadaye ndo akaanza kuwapa taarifa ndugu zake na wengine wengi ambao walikuwa wanampigia simu na kuambia kwamba yu salama. Na leo amejaribu kuongea na kuthibitisha kile ambacho kilitokea jana, na akakiri kabisa kwamba ni kweli yeye alikuwa amepiga picha akiwa kule chini, na amesema alikuwa yupo chini na alikuwa anaona kabisa uwezekano wa kutoka ni mkubwa kwa sababu hakuwa sehemu hatarishi sana, na ndio maana akachukua wasaa wa kupiga selfie na wenzake. Amesema walikuwa watu kama 26 kule chini ambao walikuwepo kule chini, lakini ana uhakika na anaamini Mungu ni mwema, wote walikuwa wameshatolewa, na amesisitiza kwamba kule chini bado watu wapo wengi. Kwa maombi yazidi kuendelea, tuendelee kuwaombea huku tukiendelea kuwapa moyo na nguvu wale ambao wanafanya huo uokozi ili waweze kufanikisha hilo. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu, maombi yazidi. Kinachoendelea Kariakoo jamani ni hatari, ni hatari sana.